Kuweza kuwatuliza wanasimba kwa sababu walikuwa na mchecheto na presha kubwa juu ya kuhusiana na mchezaji Chama. Swali langu, inasemekana kwamba Simba mmejipanga kikamilifu kuweza kumchukua Tonombe Mukoko dirisha dogo la usajili. Ukiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba upande wa uwekezaji, pengine hili unalizungumziaje?
Kusema ukweli, hili jambo hata kuliongelea kwenye bodi hatujaliongelea. Hili jambo ni la propaganda, watu wameanzisha propaganda na kadhalika na kadhalika. Sisi tunarudi kwenye mfumo wetu. Kocha anasema wapi kuna mapungufu ya wachezaji na nani anamhitaji, na kwenye kila nafasi tunajaribu kutafuta wachezaji watatu wanne. Kwa nini? Kuna mmoja unaweza kumpata, kuna mwingine unaweza kumkosa. Kwa hivyo ishu ya huyu mchezaji hatujaiongelea na hakuna taarifa rasmi ya Simba kusema kwamba huyu mchezaji tunamfuatilia au tunataka kumsajili. Kwa hivyo hilo ndio jibu boss. Lakini kwenye ushindani wa timu ya kanda hii yote, sasa hivi unajua Simba Afrika inajulikana sana. Yaani ukiongelea mpira Tanzania, jambo la kwanza mtu anataja ni Simba. Unaelewa? Na tumeshafanya tathmini pia kwamba hii fikra ya kwamba wenzetu wana washabiki wengi na kadhalika, hiyo fikra, unajua sisi tumefanya utafiti. Unajua ukiona kwenye American elections kuna watu ambao wanaenda kufanya projections kwamba bana huyu atashinda kwa asilimia ngapi kwenye mkoa gani na kadhalika na kadhalika, na sisi tunatumia wataalamu. Niwaambie kwamba leo kati ya watu 10, 7 ni Simba. Lakini vizuri zaidi kizazi kijacho ambacho kinakuja, mi naona kwamba hiyo asilimia itazidi. Kwa hivyo haya mambo ni asiri, unajua tukiyataja, unajua manake, unajua hii ni vita. Kwa hiyo tunaanza kuingiliwa tena na timu ya AS Vita au timu ya Esperance au timu zingine. Kwa hivyo hii inafanyika kwa very very tight committee ya watu watatu wanne ambao wanahangaika na hawa wachezaji na kocha. Kwa hivyo hiyo sitaweza kujibu bosi wangu, nisamehe sana.
Labda niongeze hapo kwamba umeshindwa kutaja majina, labda kocha amependekeza wachezaji wangapi, lakini swali lingine, mkataba mpya ambao kwamba amesaini Chama ni gharama yake ni shilingi ngapi? Kwa sababu upande wa pili walitaka kumpa milioni 500.
Milioni 500. Unajua hiyo pia, unajua sisi kuna kitu ambacho kinaitwa NDA, non disclosure. Maanake mimi na sign kama Simba a non disclosure form kwamba bana mimi sinta disclose contract yake, na yeye ana sign contract ya non disclosure kwamba yeye hata share. Kwa nini hapa mtu akifanya kosa mimi nikitaja, mi kesho Chama anaweza kunipeleka, yani anaweza kupeleka Simba mahakamani. Kwa hivyo hiyo tumesign naye, kwa hivyo hatuwezi kutamka shilingi ngapi tumemlipa na kadhalika.
Upande wa wachezaji ambao kwamba wamependekeza ni wangapi?
Mimi naona nimejibu hilo.
Nadhani naitwa Priva kutoka Channel 10. Swali langu ni kuhusiana na academy, kwa maana soka la vijana. Umezungumzia baada ya Fraga kuumia mnahitaji kusajili. Klabu ya Simba mmekuwa mkitegemea zaidi kwenye kusajili katika kikosi chenu, na vilabu vingi vilivyoendelea nyakati kama hizi, anapoumia mchezaji mara nyingi wanakwenda kwenye academy. Uliwahi kuzungumzia swala la academy kwa sababu uliamini kwamba hawa unaowasajili wakati fulani Wanakuwa hawadeliver. Mpaka sasa mchakato ama mkakati mzima wa akademi yenu imefikia wapi? Lakini pia natamani kujua wewe kama Mo, akademi yako itakuja na upekee gani ambao Tanzania haupo na una matarajio gani? Unaweza ukatoa time frame kwamba baada ya muda gani mtafikia hapo?
Unajua, kwanza, unajua tatizo kwenye Simba.